William, utaanguka vibaya sana 2027. William, utaanguka vibaya sana 2027. Hebu tufanye hesabu. Rift Valley 50%, tumeona 50% ya watu wa Rift Valley wamejoin DCP in one way or another, which means MPs wenye watapatikana Rift Valley wa DCP ni 50%. Yeah, that shows, hiyo inakuonyesha kuwa Rift Valley ukipata kura mingi ni less than 40%. Yes, na ni kweli walimu wamekataa, all civil servants walisema unachukua pesa ya housing levy kuwajengea watu wengine nyumba na hata hawaishi. Number two, twende Mountain. Mountain ukipata kura Mountain ni pengine ya Kindiki na pengine bibi yake, hakuna kura utapata Mountain, which means kura zote za Mountain na Ukambani zote zitaenda kwa brigade ya Riggy G. Unaona, twende huko Western, Kakamega. Kakamega Linda Ground na Bangaiza hapo hapo, hautaona hata white. Sifuna kuna hawa watu and these people wakiform coalition moja, hawa watu wakiform one coalition, wewe hakuna, because Rift Valley hata sisi hatuna mtu mwenye tutasema tunampigia kura, tunampigia hata the opposition brigade, because unajua sisi sasa Rift Valley tumejua kumbe tukiwa opposite of this government, of any government, tunapata maendeleo. Unaona? So William, don't be surprised ukiona Rift Valley wameenda wote. Tuingie Kisumu. Kisumu nao haikaliki. Huko they are unpredictable. Yeah, hao watu wizi, the likes of Babu Owino and the rest, hiyo sahau. So William, advice yangu ni kuwa usiporudi nyumbani it's too late. Hata ukirudi zaidi too late too. So guys, let me tell you, William have lost it. Na hakuna, unajua William, ukishindwa na kura over 7 million utaiba aje? Mlisema mtajaza Mountain iweke block, Ukambani iweke block, Coast iweke block. Hata pengine Coast upate pengine 30% ama 20%. Rift Valley 60% wametoka, they don't trust you anymore. Niambie utajazia wapi hiyo kura? Over 8 point something million kura utajaza na wapi? William, unajua saa hii imefika ile wakati wanasemanga kila miti inateleza, so you have nothing left. Unaenda Sugoi mapema saa 2 asubuhi. William, unaenda saa 2 asubuhi, eh? Na vile umeharass Kalenjin sana na Kipsigis, hiyo hakuna. So William, I wish you the best journey huko Sugoi. Nasikia tena umehama Sugoi umekuja Kilgoris. So I wish you all the best. And let me tell you, William, I can tell you for free, the intel that you have, 60% of the intelligence report to Gachagua. Najua ujuangi, unafikirianga uko na intelligent 60%. So Wakenya, ile kitu Gachagua anawaambia ni ukweli. Gachagua ako na 60% intel from this government, na William anafikiria ako na serikali bure kabisa. William, wacha kudanganya watu wa Meru. William, don't take people of Meru kama wajinga. William, wacha nikwambie, wewe kwanza ni mvunjaji wa sheria number one. Court ilisema hiyo kitu isijengwe, hiyo state lodge isijengwe Meru, ukaendelea na ujenzi. Wewe ni mvunjaji wa number one, William, wa sheria. You are not a patriot. Wewe kwanza, and you are dual thing. Kotini ilisema hiyo quarantine ya Ebola isijengwe hapa Nanyuki, tena mkajenga. Yani you don't follow, you are above the law. You don't follow the law of Kenya. So Watu wa Meru, msidanganywe na hii kitu inaitwa State Lodge. State Lodge hiyo ni lodging ya William. State Lodge hiyo ni lodging yenye imejengwa pale na imejengwa pale for the comfort of William only, not for your own good. Niambie what economic impact yenye hiyo State Lodge inakuja kuwapea watu wa Meru? Niambie wa Kenya, tell me nothing. Hiyo State Lodge ingekuwa hata factory ya miraa, eh? Mngejengewa hata factory, eh? Madawa haziko kwa hospitali zenyu za Meru na mnaletewa State Lodge ya nini? State Lodge ni comfort ya William peke yake, ama William anapanga kuoa bibi mwingine aweke huko State Lodge ya Meru? We never know. So Wakenya wa Meru au viongozi wasiwadanganya ati sijui kuna nini, ati sijui Njuri Ncheke watafanya nini hapo. Hiyo ni ujinga. Saa hii kuna critical things. Hospitali hakuna madawa, hakuna maji kwenyu, there is no flowing water. Alafu mtu anakuja kuharibu water catchment area yenyu ndio mteseke kabisa, alafu anajenga State Lodge. State Lodge economically inakusaidia nini mtu wa Meru? Mtu wa Meru baite State Lodge inakusaidia nini? Kwanza hata wewe utakaribia hapo? No, hawezi karibia hapo. William angekuja ajenge mafactory hapo Meru. These people, William anawadanganya, hakuna kitu anatengenezea. Hii ni ujinga tu tu. Hakuna State Lodge ya nini? Let me tell you guys. Kuna kumbavu mwingine alikuwa anasema ati State Lodge inaleta services close to the people. Let me tell you. Services ya national government inaletwa na chief wenyu mwenye ako hapo, inaletwa na DCC, inaletwa na county commissioner. So anything yenye inakuja kutoka national government inakuja mpaka hapo. So William is misusing funds ya Kenya kutengeneza vitu za ujinga instead of kuwaletea madawa, kuwatengenezea mafactory, kuwatengenezea mabarabara, kuwatengenezea. So niambie State Lodge economically, hata mtu mwenye amesoma sana, ambia watu State Lodge is a comfort of president. Eh? Na hatukuwa tumeambia William tunataka ukuje ndio utengeneze hapo ndio ukuje ulalange. Si iko State House? Si anaweza fly akuje Meru alafu alale, saa hii analala wapi? Si alale State House. Watu wa Meru, amkeni, you are being fooled. Eh? Shamba yenyu inachukuliwa na shamba si ati shamba peke yake, a very fertile land inachukuliwa inaenda very fertile land, very water catchment area, very important part of your forest is being taken ijengwe vitu za ujinga zenye zinaitwa State Lodge. Nyinyi watu wa Meru, hao watu wanaona kama nyinyi ni wajinga sana, but Mungu awasaidie.